Mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu, lakini leo hii si kama ilivyozoeleka, si kama ilivyo kawaida. Mara baada ya kupokea taarifa za msiba mzito kwa Watanzania, wana Afrika Mashariki na Waafrika na yeyote yule ambaye ameguswa na taarifa za kifo cha Daktari John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano. Jina langu ni Hemed Mohamed, nikiwa hapa katika viwanja vya Uhuru Dar es Salaam. Mpiga picha ni Agustino Buregea. Lengo kubwa ni kuletea sehemu ya mwanzo wa safari ya mwisho kabisa ya kiongozi huyu aliyejipambanua kupigania maslahi ya Tanzania na kauli yake mbiu kuu ya hapa kazi tu. Ama kwa hakika kazi tuliiona aliyopiga na sasa anakwenda kupumzika. Mtazamaji, tutakuletea kila linalojiri hapa katika safari hii ya mwisho ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ama kwa hakika ni taarifa nzito zisizomithilika kiasi cha kwamba hata kutaja neno lenyewe hayati kuna uzito. Mtazamaji, karibu.
Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli, kweli.
Hivi mtu mwenye haki ni mtu wa namna gani? Kwa kifupi sana, mtu mwenye haki au mtu wa haki ni yule ambaye yuko tayari kuwapa wengine mastahili yao. Na kuhusu mastahili, yako mambo ambayo ni mastahili ya Mungu kutoka kwa mwanadamu kiumbe wake. Tunapaswa kumwamini, kumwabudu na kumtumikia Mungu kwa imani safi na thabiti. Lakini pia mtu wa haki anayo mambo ambayo anapaswa kuwajalia au kuwatunukia wanadamu wengine, kama vile kuwapenda, kuwahurumia, kuwasaidia, kushikamana nao katika utendaji na majukumu ya maisha. Ya tatu, mtu mwenye haki anayo majukumu ambayo anapaswa kuyatekeleza kumhusu yeye mwenyewe, yaani kwa nafsi yake, kama vile kujitunza, kujiheshimu, kuwajibika na mambo kama hayo. Ndugu zangu, hayati John Joseph Pombe Magufuli alikuwa mtu wa imani na mtu wa haki. Alimpa Mungu yale yaliyompasa kama kiumbe wake, aliwapa wengine mastahili yao, na pia akajipa mwenyewe yale ambayo ni mastahili yake kama kiumbe wa Mungu. Na kwa sababu hiyo Tunayo kila sababu ya kuamini kwamba anastahili kuombewa kusudi Mwenyezi Mungu Baba wa huruma amsamehe chochote kilichopungua katika majitoleo, uwajibikaji na utendaji wake wote, na kwa huruma yake amjalie pumziko la milele.
Linakulilia, familia inaomboleza, enda vita maliza.
Simanzi zimetoa, umelala kama utaamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, utaona Mungu
Mtazamaji, bado tuko viwanja vya Uhuru Dar es Salaam, na kama unavyoona nyuma yangu ni misururu mamia kwa maelfu ya Watanzania walijitokeza hapa angalau kutoa mkono wa kwaheri wa mwisho kwa kipenzi chao, kiongozi wao hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano. Ama kwa hakika kuna mengi mengi mazuri aliyoyafanya na kazi zake zimegusa maeneo tofauti tofauti, sekta tofauti tofauti. Na unapozungumza moja kati ya mambo ambayo ameyafanya, huwezi kutaja mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kwa kipande cha kwanza na cha pili, kipande cha kwanza kikiwa zaidi ya 90%, na sasa tunaelekea kipande cha tano Mwanza hadi Isaka. Mtazamaji, tunapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wamefika hapa ili kuweza kufahamu ni namna gani umeguswa na msiba huu. Na unaitwa nani?
Mimi naitwa James Nyeura.
Wengi wanazungumza kazi zake, falsafa zake na kile alichokisimamia. Namna gani utakwenda kumkumbuka Dr. John Pombe Magufuli?
Rais wetu tutamkumbuka kwa mambo mengi aliyotutendea, kazi aliyoifanya kubwa, aliyoiacha, na tutaendelea kumwenzi na kumkumbuka siku zote za maisha yetu.
Katika maeneo ambayo ameyagusa hasa hasa ni eneo la miradi ya ujenzi ikiwemo miundombinu mbalimbali, na hapo huwezi kuacha kuitaja ujenzi wa reli ya kisasa na kufufuliwa kwa baadhi ya njia ambazo zilikuwa zimeacha kufanya kazi kwa muda. Namna gani unazungumzia hili katika uongozi wake?
Uongozi wake nauona ulikuwa imara na uongozi wa Tanzania wote waliokuwa wanaupenda kwa sababu alikuwa anatenda kazi kwa haki na kuwajali wanyonge pia.
Kwa mimi binafsi imenigusa sana msiba huu kwa sababu uligusa watu wa chini sana. Kwenye sekta ya afya tulikuwa tunahudumiwa vizuri, matibabu yalikuwa mazuri. Kwenye sekta ya elimu watoto walienda kufanya vizuri. Tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa kiongozi aliyotupa. Ni hayo tu.
Sawa sawa. Moja kati ya kazi zake, unapotaja kazi zake huwezi kuacha ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Hapo nazungumzia barabara, lakini pia eneo la reli tumezungumza, viwanja vya ndege vimeboreshwa na ndege kununuliwa. Eneo moja muhimu ambalo sisi tunalitazama zaidi ambalo tunadhamana nalo ni mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, lakini pia kufufuliwa kwa reli ambazo zilikuwa zimesimama kufanya kazi kwa muda mrefu, tukizungumzia kwa mfano Dar es Salaam mpaka Arusha, ambayo ni kazi moja kati ya kazi ambayo zifanya na sasa safari zinaendelea. Namna gani unamzungumza Rais Dr. John Pombe Magufuli katika eneo hilo la reli?
Kwa upande wa reli, mimi ninakumbuka kwamba miaka ya 80 wakati ninasoma nilitumia usafiri wa reli. Wakati nasoma Tanga niliweza kutumia usafiri wa reli kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam, na ulikuwa unatugusa sana sisi wanafunzi ambao tulikuwa tunapewa tiketi kutoka mashuleni.
Amegusa sana sekta ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali, na hapo huwezi kuiacha kutaja barabara na reli ambayo sisi kama TRC tunasimamia hilo.
Namna gani unakwenda kumzungumzia rais kwa kazi aliyoifanya, tukiangazia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, lakini pia kufufuliwa kwa reli ambazo zilikuwa zimekufa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 30 iliyopita?
Ya, jinsi ambavyo nimeweza kumzungumzia Rais Magufuli ni kwamba amekuwa ni mtu wa tofauti na jinsi alivyoingia kwa miaka yake mitano. Amekuwa na spidi kubwa, ni kama kwamba alijua yeye anaondoka haraka. Kwa hiyo amefanya mambo kwa uharaka zaidi, ni kama mtu anakimbizana na muda kwamba hana muda tena mwingine. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi zake usiku na mchana kwa ustadi, kwa juhudi, akijua kwamba ni kama mtu alikuwa anafahamu kwamba nitaondoka ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo kwa kweli siwezi kumzungumzia, siwezi kumwelezea sana kwa sababu mambo yake mazuri yanajieleza.
Asante sana na nikupe tena pole. Aya, shukrani. Asante. Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na Watanzania waombolezaji ambao wamejitokeza hapa, na kama nilivyokuambia, upande huu ndio wanatoka wale ambao wametoka kumwaga kipenzi chetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado tunaendelea kuangazia watu ambao tunaweza kuzungumza nao hapa, na ama kwa hakika kama ambavyo unaona kwenye picha hapo mtazamaji, ni majonzi kweli kweli kwa kile ambacho kinaendelea hapa.
Katika swala zima la reli tumeona kama saizi kuna reli ambayo kwanza kuna stesheni nzuri ambazo hata ukiangalia katika nchi za jirani zetu ambao nchi jirani hawana reli kama za kwetu wala hawana stendi kama za kwetu, kwa zipo kimataifa zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka na tunaomba hata uongozi ambao unaingia madarakani saa hizi, mama yetu tunamwamini na tunaamini kwamba atafanya makubwa zaidi katika sekta ya reli ambako hakuna basi itaweza kufika na watu wataendelea kupata huduma.
Watanzania tujifunze kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu ametupa ujasiri. Alitupa ujasiri na kwa kuanzisha mradi mkubwa kama wa reli ya kati wa SGR ambao kiukweli sisi mwanzo tulikuwa hatuamini kama mradi huu ungeweza kufanikiwa, lakini mpaka sasa tunafika kwenye loti ya 5. Ni kwamba ni ujasiri wa Mheshimiwa marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni ujasiri kwa kweli katika jambo ambalo tunajivunia na ambalo kwa kweli Watanzania zawadi ambayo tumeachiwa, zawadi kubwa kubwa sana ni ujasiri ambao ametujengea.
Mtazamaji, bado zoezi la kumwaga mpendwa wetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5, Daktari John Pombe Magufuli aliyelala tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2021 inaendelea hapa uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Mara baada ya kutoka kwa ratiba ya awali ya kuagwa na shughuli ya mazishi ya Dr. John Pombe Magufuli, msemaji mkuu wa serikali lakini pia katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas amepata kuzungumza mahala hapa akiwataarifu wa Tanzania na umma wa Afrika Mashariki, dunia na Afrika juu ya mabadiliko ya ratiba ya shughuli nzima ya kumwaga Rais Dr. John Pombe Magufuli na shughuli ya maziko kule Chato mkoani Geita.
Awali tuliwatangazia kwamba tarehe 23 ingekuwa kuaga Mwanza, lakini mabadiliko madogo yaliyofanyika, badala ya kwenda Mwanza, mwili wa mheshimiwa kiongozi wetu utakwenda Zanzibar na kuagwa kwenye uwanja wa Amani kule Zanzibar, ili kuwapatia wananchi wa kule nafasi ya kumwaga kiongozi wao ambaye ni kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 24 ilikuwa tuanze kwenda Chato. Ratiba nayo inabadilika tena. Tarehe 24 sasa mwili utatoka Zanzibar asubuhi na kwenda Mwanza kwa ajili ya ratiba kama ilivyokuwa awali ya Mwanza. Tarehe 25 ilikuwa twende Chato kwa maana iwe siku ya maziko. Ratiba inabadilika tena kwa muktadha huo huo unaotokana na kuwapa nafasi zaidi wananchi kupata nafasi ya kutoa heshima za mwisho. Kwa hiyo tarehe 25 ndio siku ambayo mwili utakwenda Chato. Kwa wananchi wa Chato, Geita kwa ujumla kama mkoa na mikoa ya jirani watapata nafasi ya kuaga, na badala ya maziko kuwa tarehe 25 sasa maziko ya kiongozi wetu yatakuwa tarehe 26 mwezi huu pale pale Chato.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, ni hisia hizi za waombolezaji wa Tanzania ambao wamejitokeza hapa viwanja vya Uhuru Dar es Salaam kutoa mkono wa mwisho wa kwaheri kwa kipenzi chao, kiongozi wao hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano. Ama kwa hakika ni maumivu yasiyomithilika, msiba ambao umewashitua wengi, si tu wa Tanzania, wana Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Na hapana shaka kuwa itatuchukua muda wa Tanzania kuzoea hili. Kutoka Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru, jina langu ni Hemed Mohamed. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, tuseme pole Mtanzania, pole mwana Afrika ya Mashariki, pole Mwafrika, na pole kwa yeyote yule ambaye ameguswa na msiba huu kutoka kila pembe ya ulimwengu. Hii ni TRC Reli TV.